Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Serikali ya Kenya Kwanza imetupilia mbali utafiti wa hivi punde uliobaini kuwa baadhi ya mahasla hawana furaha ya yanayoendelezwa na serikali. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kupuuza utafiti huo. Wakati huo huo, Rais William Ruto amemkashifu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa madai kuwa rais ameshindwa kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa kama kubuni nafasi za ajira nchini na badala yake anazifuta nafasi za ajira kwa Wakenya nje ya nchi. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Utafiti wa hivi karibuni wa shirika la TIFA ulidai wengi wa wafuasi wa Kenya Kwanza hawakufurahishwa na utendakazi wa serikali. Hili halijapokelewa vizuri na viongozi wa Kenya Kwanza. Naibu Rais Rigathi Gachagua asema utafiti huo hauakisi hali halisi. Rigathi aliyeungana na Rais William Ruto katika uzinduzi wa kazi za ujenzi wa reli ya Riruta kuelekea Ngong, kaunti ya Kajiado, alimtaka rais na mawaziri serikalini kuzingatia kazi zao bila kubabaishwa na utafiti kama huo.
The same opinion poll inasema ati mahasla are disappointed with President William Ruto. The same opinion poll inasema the most popular party ni UDA. Now how come? It's a contradiction.
Kulingana na naibu rais, utafiti kwa mara nyingi haujatumika kutoa picha ya kweli kwa kutumia uchaguzi uliopita kama mfano.
Ourselves, we have never been persuaded by those opinion polls, and we are not about to start listening to them. Let us ignore and just focus on what needs to be done.
Rais William Ruto akikashifu kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa madai yake kuwa serikali ya Kenya Kwanza inapaswa kuzingatia kutengeneza kazi za ndani kuliko kutafuta fursa nje ya nchi.
Nilikuwa nasikia mtu ya upinzani analalamika juzi, anasema oh, huyu Ruto amepeleka watu wengi sana ng'ambo, amepeleka watu wengi sana ng'ambo. Sasa wewe, kwani ulikuwa unafikiri mimi nitapanga kazi wapi? Si mimi napanga kazi hii ya Kenya, na mimi napanga kazi ya kule Marekani, na kupanga kazi Saudia, na kupanga kazi UAE, na kupanga kazi Ujerumani. Hiyo ndio kazi yangu.
Unga imeteremuka. Walikuwa wanapiga kelele, tukiingia ilikuwa 230. Sasa leo nimepiga piga simu pahali ingine 130, 145, inaendelea kuteremuka, si ndio? Mafuta ndio hiyo ilikuwa imepanda, si imeanza kuteremuka. Rais alisema hii maneno ni kupanga.
Na ndio niliwaambia ndugu zetu wa upinzani, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa ya miaka ngapi, bei ya unga haiwezi kuteremka mpaka tuende shambani tuzalishe.
Wakati huo huo, rais amewashutumu wale waliokuwa wakifikisha kesi mahakamani za kusimamisha utekelezaji wa sera mbalimbali, akisisitiza miradi yake haitakwamizwa.
Kuna watu wengine wamepeleka mambo kotini, wanataka kutuzuia ati tusipange ajira ya mtandao. Mimi nashangaa hii Kenya, watu hawataki wengine wapate nafasi. Why? Kwani hii Kenya iko na Wakenya na wengine na wengine sijui ni maskwota kwa hii Kenya?
Na tumekuja kukuunga mkono, kusimama na wewe na serikali yako, tukijua ahadi tuliwawekea wananchi ni ya maendeleo.
Wakati wa uzinduzi wa kazi ya ujenzi wa reli ya Riruta kuelekea Ngong, rais amemtaka mkandarasi kuwaajiri vijana wa maeneo haya kutekeleza kazi hizi. Daniel Kariuki, KTN News.
Katika siku za hivi karibuni, rais mstaafu